Asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea biashara katika kujipatia pato lao la kila siku. Hii leo tulifunga safari na kuelekea katika soko la Kizuiani lililopo kwenye manispaa ya Temeke kuweza kujua jinsi biashara zinavyofanyika. Kamera zetu zilimnasa Feston Rubasha ambaye ni mfanyabiashara wa viungo.
Sokoni hapa ipo kwa mtindo kama genge fulani hivi, sio duka kama maduka, ni genge ambao ninauza vifungashio na viungo mbalimbali kama unavyoviona, kuna ubuyu, kuna ladha, kuna viungo kama iliki, mdalasini na vingine vingi vinavyohusiana na viungo. Biashara ya viungo ni biashara nzuri kwa sababu haina msimu, ina maana unauza muda wowote, sio jua, sio masika, muda wote ukiwa na viungo unauza, kwa sababu viungo kama tunavyojua viungo lazima kila siku majumbani vitumike.
Tofauti na dhana kuwa viungo vingi kwenye chakula ni hatari katika mwili wa binadamu, Festo amekanusha hilo na kusema kuwa viungo vingi ni vya asilia na kwamba havina madhara kwa afya ya mtumiaji.
Kwa viungo ninavyouza mimi sioni kama kuna ubaya wowote, kwa sababu tunaangalia vingi vinatoka kwa wakulima moja kwa moja au viwandani, tunaangalia na expiry date vinakuwa bado vipo kwenye wakati. Ninavyouza mimi naviona viko vizuri vyote, hamna ambao naweza nikasema kwamba ni vibaya.
Dira yetu ilituelekeza kwa mfanyabiashara wa viazi ili kupata kujua biashara ya mazao nayo iko vipi. Tukazungumza na Bwana Hamdani Amiri. Jina lako?
Kwa jina naitwa Mdani Amili, nauza viazi mbatata, wengine wanaviita viazi Ulaya, wengine wanaviita viazi mviringo. Biashara ya viazi kwa sasa ilivyo, viazi viko bei ya juu kidogo, ila kwa mzunguko wa sasa hivi inakuwa kidogo bei, tunaziuza bei za juu kulingana tunavyonunua sokoni, masoko makubwa.
Na viazi vinatoka wapi?
Viazi asilimia kubwa vinatoka Iringa, Njombe na Mbeya.
Hatukuishia hapo, tuliendelea kuzungumza na wafanyabiashara wengi katika soko hili na kutaka kujua changamoto wanazopitia katika shughuli zao za kila siku sokoni.
Changamoto fulani kwenye viungo, kwa sababu mara nyingi nahitaji vifungashio. Vifungashio kuna tamko la serikali ambayo imesema kwamba havitakiwi, na sisi itakuwa changamoto kidogo vikifungiwa vile, hatujui tutakuwa tunauzaje hivyo ambao tunaviuza, kwa sababu tunahitaji tuvipeki kwenye mifuko fulani hivi. Sasa kama serikali itaweka mazingira fulani ya kuvitoa, labda tuombe tu serikali kama inaweza kutuletea vitu mbadala ili tufunge vitu vyetu viuzike sokoni, kwa sababu wateja wanataka vitu kikifunga kionekane.
Changamoto tunazopitia ikiwa kipindi cha mvua, viazi vinakuwa vinaoza sana, ndio changamoto ambazo zinakuwa. Aidha kwenye upakiaji unaweza uwe wanapakia na vumbi wakulima, changamoto zinakuwa hivyo.
Changamoto ya biashara hii ni kwanza kuzifuatilizia kule zinakopatikana, alafu na kununua na kuja kuziuza.
Kila kunapopambazuka, wafanyabiashara wanakuja katika soko hili la Kizuiani ili kujipatia riziki yao ya kila siku. Nikiripoti kutoka Kizuiani Mbagala, langu jina ni Bakari Simba.